Tunapenda sana kutoa elimu kwa wananchi wetu, watuelewe kabisa kwamba nia yetu huwa ni njema kabisa. Tunapotoa makatazo, basi wayasikilize hayo makatazo. Tunapotoa elimu, wazisikilize hizo elimu na waishi nazo hizo elimu. Kwanza nimeanza mbali sana, hebu kwanza niwatakie heri ya Krismasi, lakini nisiwatakie heri ya mwaka mpya kwa sababu haujafika. Kuna tunakosea kidogo tunaposema heri ya Krismasi na mwaka mpya. Wewe una uhakika gani? Una garanti na Mungu kwamba utafika? Kwa hiyo tukisema heri ya Krismasi na mwaka unaokuja mpya, mtu afike salama. Kwa hiyo nadhani hapo tumeelewana vizuri. Kwa hiyo nikirudi sasa kwenye mada yetu, mkoa wa Kigoma ulikuwa una historia, nasema ulikuwa una historia ya makosa makubwa makubwa ya unyang'anyi wa kutumia silaha mabarabarani huko. Lakini tunasema hivi, ni kwa wananchi hawa waliotusaidia, tukawapa elimu, wakatusaidia, tukapambana na hao, na mpaka sasa hivi ndio maana tunasema sasa hivi ukiangalia mkoa wetu ni shwari, hakuna makosa makubwa makubwa yanayoripotiwa ambayo yalikuwa yanatisha zamani. Nadhani hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tulikuwa tunasikia huko barabarani sijui magari yametekwa yamefanya nini, lakini jitihada zilifanyika. Ndio maana nawapa kongole sana wananchi kwa sababu walitusaidia, walichoshwa, wakatoa ushirikiano. Ushirikiano huo ukatufanya sisi polisi kazi zetu zikawa nyepesi tu. Unaona, tukawakamata watu wakapelekwa mahakamani, wakashtakiwa kwa mujibu wa sheria, na wale waliokuwa wamepambana na wakajifanya labda ni jeuri zaidi, wanapambana ana kwa ana. Ukipambana ana kwa ana unajua kitakachotokea.
Mm.
Wewe una bunduki, askari wana bunduki, unafikiri kinachotokea ni atakaye mwai mwenzake. Kwa hiyo sasa hivi tunadhani watu wametuelewa, na kwa kuwa wametuelewa tunashukuru sana. Lakini wito wetu tungependa sana, tunakwenda kwenye sikukuu hizi, tulishaanza Krismasi, imepita salama, tunakwenda kwenye mwaka mpya, bado kama masaa sijui kama 10 na tuwe tumeufikia mwaka mpya.
Mhm.
Sasa wito wetu sisi ni nini kwa katika kuwapa elimu hawa wananchi wetu? Tunawaambia hivi, sikukuu ni raha, sikukuu ni furaha. Kwa hiyo hiyo furaha usije ukaiharibu kwa sekunde moja tu. Sekunde moja inakuharibia kila kitu. Unakunywa pombe zako mwenyewe kwa pesa zako mwenyewe, alafu zinaanza kukuumiza mwenyewe. Umeona? Kuna maumivu ya aina nyingi. Unaweza ukaumizwa na pombe kwa kunywa ukajikuta umepoteza fahamu. Watu wabaya ambao tunasema sasa tayari ni wahalifu wakaja wakakufanyia uhalifu. Uhalifu unaweza kuwa wowote. Unaweza hata ukafanyiwa matendo mengine mabaya kabisa. Umeona? Au ukaibiwa kila kitu. Au ukapata maumivu mengine yale, yani umelewa umpita kiasi afu unalazwa hospitali kwa pesa zako mwenyewe. Sasa yote hayo wananchi wanatakiwa yajue kwamba sikukuu ni raha, unatakiwa unywe kwa kiasi, na ukinywa kwa kiasi tunasema utasikia raha, yani utakuwa na furaha ile ya wastani, na hiyo furaha ya wastani duniani kote ndio inakotakiwa. Ukishakuwa na furaha inayopita kiasi ujue kuna matatizo. Hilo ni moja. Lakini tunawaambia watu wengine wale ambao wanapenda kutumia vyombo vya moto, jamani, hivyo vyombo vya moto unaweza ukakiendesha polepole tu, umeweka mziki wako mzuri kabisa. Kuna wengine wanapenda miziki ya Lingala, weka taratibu, unaendesha. Hizo ndio raha ambazo zinatakiwa, sio kwamba umefika mwaka mpya unasema sasa ngoja niangalie speed, ni test gari yangu speed. Kama unataka speed, si uende kwenye rali zile, zipo tu rali, ukienda Arusha wapi huko wanafanya nani hayo mashindano. Pikipiki watu wanaanza kufanya misele, wanaita wanapiga misele.
Mm.
Yaani anazunguka na pikipiki mpaka tairi linawaka moto.
Mm.
Sasa tunamuuliza hivi, hapo baada ya kuzunguka hapo umemaliza kuzunguka, unapata faida gani? Kuna mtu anakuja kukuletea pesa, unakuta hakuna. Kuna mtu labda anakusifia sana kiasi kwamba labda utapata utajiri, hamna. Badala yake ni unaweza kukuta umeteleza kwa sababu kile ni chombo cha moto na wewe wala hukukitengeneza wewe. Unaona? Unakuja unateleza, unaanguka, unavunja kichwa. Mimi nakumbuka sana incident moja, labda ni share tu, nilipokuwa niko Tunduru. Wakati huo nilikuwa mkuu wa kituo cha polisi Tunduru pale. Sasa bwana mmoja tunamwambia kabisa, tukamwambia jamani, huu mwaka mpya bado sekunde chache. Tena tulikuwa na mabodaboda, mimi kwa pesa kukaa na mabodaboda kuwapa elimu. Nikamwambia sekunde chache zitafika, sipendi kuyaona yale ambayo huwa yanatokea. Kila mtu awe mtulivu. Wenzake wote wakasikiliza. Mji wa Tunduru ulikuwa mdogo, unawakusanya tu wale vijana. Huyo mmoja akaaga akasema mimi naenda nyumbani, naenda kusherehekea. Mwendo aliotoka nao hapo.
Nikamwambia jamani, huyu sijui kama atafika huko. Sekunde 5 hazikufika, tukasikia mzinga huko. Amevaa nyumba ya mtu. Puu, tuende kumkuta mkavu. Kafa. Hicho kitu kilituuma na wabodaboda wenyewe kiliwauma, kwa sababu nilitoka kuambia sekunde chache tu. Kwa hiyo na hao watu wa bodaboda wa mkoa huu wa Kigoma nawaambia, hiyo hadithi sio hadithi, ni kitu ambacho kilitokea kweli. Fikiria maisha yako ya baadaye, mustakabali wa watoto wako, fikiria mustakabali wa ndugu zako na we mwenyewe. Mfano mguu unakatika, tunasema hivi, biashara ya bodaboda ni mguu wake. Narudia tena, biashara ya bodaboda ni mguu wake. Mguu ukishaondoka tu, basi jue kabisa we biashara ya bodaboda na wenyewe imeishia hapo. Yale yote ambayo ulikuwa unayapata unafaidika kutokana na kuendesha bodaboda yatasizi. Hata kama ulikuwa una mchumba ataondoka, kwa sababu mimi nawajua wachumba siku hizi hawapendi kuona mtu ambaye hana pesa. Sasa wewe pesa ulikuwa unazipatia kwenye bodaboda. Sisemi wachumba wote, wasije wakaripoti vibaya.
Aha.
Kwa hiyo ndio hicho ninachokizungumzia hapo kwenye mambo ya vyombo vya moto. Unaona, pombe nishazungumzia, vyombo vya moto nimezungumzia. Lakini nazungumzia wale ambao sasa hizi sikukuu anajipanga, ana nondo zake, ana nyundo, ana nini, anataka kwenda, watu wanaenda kusherehekea, yeye anaenda kwenye majumba ya watu. Nawaambia hivi, wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Unapoenda kumvizia mtu ndani ya nyumba, una mapanga, una manini, wewe tunasema ni mhalifu wa unyang'anyi wa kutumia silaha, kwa sababu hicho ulichobeba ni silaha. Unaenda unavunja nyumba ya mtu, unatafuta kitu gani? Kwa hiyo tumejipanga kabisa, niwaambie tumejipanga. Na mimi nikisema tumejipanga na maanisha tumejipanga. Kwa hiyo kama ulikuwa una mpango wa kwenda kuvunja, mimi naona uahirishe tu. Uahirishe tu, tafute kazi nyingine, zipo nyingi. Bandarini kule wanabeba, kuna bandari kavu pale inajengwa pale, kuna kazi nyingi tu mle ndani. Bora ufanye kazi za suruba kuliko kukutana na mkono wa kwetu sisi. Yaani huo mkono wa sheria. Usije ukakutana nao, usije ukaomba kukutana nao. Nasema ukweli kabisa. Kila mtu akae afikirie mara mbili kwamba je, kufanya uhalifu ni kitu kizuri? Unaenda kumuingilia ndani ya mtu amelala, unaenda unabomoa nyumba, ana mke wake, unaenda kule unamdisturb, unaiba kila kitu alichokitafuta kwa miaka zaidi ya 10, wewe unakichukua siku moja. Hivi unafikiri nani ambaye anapenda kitendo hicho? Hivyo vitu sisi tunavichukia kutoka moyoni. Kwa hiyo nawaonya kabisa, nawapa elimu ya bure kabisa ya kuwaonya kwamba msifanye vitendo hivyo. Nyinyi ambao mnavizia watu wameenda kanisani, mnaenda kuvunja. Tukikupata mzee, tutahangaika na wewe.